Na kwa kuungana nami mtazamaji, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, tuko na mwenzangu Philip Omondi upande wa lugha ishara. Karibu. Rais William Ruto ameagiza Wizara ya Kawi kuwachukulia hatua maafisa waliohusika katika kuipa leseni kampuni ya gesi iliyo katikati ya mkasa wa moto wa gesi wa Alhamisi usiku katika mtaa wa Embakasi hapa jijini Nairobi. Ruto alizungumza mapema leo wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa soko la Chekalini, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Aliwalimbikizia lawama maafisa hao akisema mkasa huo ulitokana na ufisadi, ukosefu wa maadili na tamaa yao. Sasa anataka maafisa hao kukamatwa na kushtakiwa kuhusiana na mkasa huo ambapo watu watatu waliripotiwa kufariki na wengine zaidi ya 270 wakiendelea kupata majeraha, wakiendelea kupokea matibabu.
Kule Nairobi juzi kumetokea mlipuko wa mambo ya gesi na wananchi wengi wameumia kwa sababu ya uzembe na ulaghai na mambo ya ufisadi ya officers wa serikali. Kuna watu wameenda wakaweka leseni kwa residential area mahali wananchi wanakaa, wanahatarisha maisha ya wananchi. Nimeambia wizara, wale watu ambao wamehusika kutoa hiyo leseni mahali ambapo hapafai, hawa watu waondoke kazini leo na wapelekwe jela. Ama mnasema namna gani? Kwa sababu hawa watu wanajua ya kwamba walikatazwa, waliambiwa wasipatiane hiyo leseni, lakini kwa hongo na ukora na mambo ya kukosa nidhamu wameenda wakaissue license. Now we have a problem in our hands. I want to say, for the avoidance of doubt, the fellows, the government officials who issued licenses for gas installations in residential areas when it was very clear that it was the wrong thing to do, but because of incompetence and corruption, they issued licenses. Today we have injuries, we have Kenyans who have died. Those fellows who are involved in this, the ministry must immediately take action against them, and they must be dismissed and they must be prosecuted.
Ipo haja ya kuimarisha hali ya matibabu katika hospitali ya Mama Lucy ili kuipa uwezo zaidi wa kushughulikia